Ni furaha hiyo ya meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club Ali Shaban Kamwe akiwa katika ukaguzi wa mara ya mwisho kabisa wa dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni sound check, unamwona yeye na Dakota ambaye ndiye MC wa mchezo huo, lakini pia akiwa na Aluata na
Na mto tunavuka. Twende sasa. Twende, twende.
Haya ni maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo hapo kesho, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, na unaona hapa mbwembwe zikiwa zinaendelea mbwembwe zikiwa zinaendelea na mambo ni burudani kabisa. Vibe ni kubwa kabisa hapa, na leo ni sound check tu kama nilivyokueleza hapo awali, kwa maana watu wanajaribu sauti ikoje ili kesho jambo likianza mambo yawe mazuri. Meneja
Mapema tu, mapema tu, mapema tu tunakutana hapa kwa ajili ya kuja kusherehekea ubingwa wetu. Ubingwa unakuja na chupa. Uongo mzee wangu?
Dakota De La Vida MC naye akiwa anajaribu sound hapa.
Inabidi wavumilie tu, inabidi wazoee, kwa sababu tuna miaka 15 mbele huko. Mambo ndiyo haya haya, au sio? Twende DJ. DJ acha mawazo.
Meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe naye tayari yupo hapa. Kwa hiyo tutajua kila ambacho kinakwenda kutokea na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hii unatamkaje?
Hii tumuulize mwenyewe.
Ngoja kidogo DJ.
Mbwembwe zinaanzia usiku sana. Hii anavaa au?
Humu tu.
Eh?
Nishika.
Basi ngani ishike.
Sisi mabingwa kutukana mamba.
Hapo.
Mtoto kwa. Bwana kesho Godi.
Hapo.
Yaani usiku nipate massage ya kutosha sana.
Hali vipi?
Safi, niambie bwana.
Shwari, sio siri tena. Ile chopa tumeiona.
Umeiona eh? Na nimewaambia wananchi usiku huu akisikia kelele kwenye mabati, wajue ni mimi nimekiwasha. Chombo kinalaa kile shehe. Yaani hapa mkitawanyika naenda kupiga gia. Nikiweza kukiweka hapa. Yaani mkisikia kelele usiku pa, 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 ujue mimi huyo. Na kiangaisha juu huko.
Watu wanasema kama umeshindwa kujua jina la yule mzungu rubani utaweza kujua gia iko wapi?
Mzungu ana jina liko mbali. Gia zinaonekana kaka. Gia zinaonekana na mzungu nimemwambia tumekubaliana. Yeye adili na gia juu, mimi nadili na gia chini. Yeye atapandisha, mimi nashusha.
Na una maeneo yako.
Mimi na maneno yangu, kwa mfano mzungu hajui location. Kwamba kimo cha mbuzi ni wapi, sasa ndo mimi naingia gia chini. Tap! Kesho ndugu yangu kuna maeneo kimo cha mbuzi, yani hapa.
Bwana,
Ngoma nashusha. Wanaona bwana vipi? Sasa unajua uzuri chopa haina kielele. Ukisogea nafika kichwa, kwa bidi ukae kule mita 100 afu sisi tunatamba huku. Kwa hiyo gia za chini zangu, mzungu za juu.
Umeonaje lakini kwanza chopa yenyewe? Sababu ulikuwepo ndani.
Chopa iko safi kabisa ndugu yangu, chopa iko safi kabisa na tumepata pia dereva ambaye yule rubani tulimpata na yeye. Na yeye kama ana uyanga yanga hivi ana uyanga yanga kwa sababu ulisikia
Nilisikia hiyo ulimwambia nani kwamba awe tuje Misomani nchi mwenzetu.
yani kuna muda ameizungusha pale baharini kapiga msele. Alipiga msele baharini kama anataka kuanguka faka inua hivi. Nikamwambia vipi, akamwambia na test kesho. Unajua kesho Kariakoo watu si wengi. Kwa hiyo alikuwa na test namna ya kukwepa watu pale. Nikamwambia wewe mtu wetu wewe. Wewe tumekupitisha.
Wewe umo.
Kwa hiyo kesho bana kazi ipo asubuhi mapema tu mtaona balaa. Yaani wananchi wanatakiwa wawahi kesho Benjamin Mkapa mapema ili burudani zikianza wasiwe mbali. Wanatakiwa wawahi kwa sababu chopa itakatiza pia katika hatua yake, itakatiza hapa mapema kama saa 6 hivi kuangalia wananchi, alafu itaendelea hatua zake. Kuna safari moja hapo ya lisali moja tutakwenda tutarudi. Ni hapo tu si utanishe.
Ile saa nusu ile. Hii kumbe iko serious hii.
Hii mnajua utani?
Watu walijua kwenye
Mzungu ameniambia lisali moja tu hapo, mimi nakwenda na kugeuka. Kwa hiyo nikamwambia ina shida. Tukishamaliza Dar es Salaam tunamkanda kama Simba. Atainua ya juu, tunakwenda A Town, afu mimi nitashusha chini.
mpaka Arusha.
Kwa tutapiga titititititi. Kwa hiyo watu wa Arusha kesho wajiandae nao. Ya kama kifo shehe, huwezi kuikimbia ya kama kifo itashuka pale tatata kama inakuja kupa ujumbe.
Wadudu wajiandae.
Ya tushafika. Ndio mwenyekiti natua hapa. Tushapeleka mzigo kule. Lazima kombe litembee kesho Dar es Salaam. Litembee watu walione.
Sawa sawa. Ali kwa ambaye hayupo hapa, inapaswa ajue kinachoendelea hivi sasa Benjamin Mkapa.
Sasa hivi ni zoezi la test mziki, yani kuangalia quality ya sound ambayo tumeifunga humu ndani, na wamekuja baadhi ya wasanii hapa, wamekuja baadhi ya ma DJ wa wasanii, lengo ni kutest. Tunataka sisi tufanye party kubwa ya kihistoria. Kwa hiyo party kubwa lazima iendane pia na quality ya vitu vyenyewe. Sound tunaifunga hapa haijawahi kufungwa Benjamin. Nyinyi mmetembea? Zimefungwa speaker karibia 30 humu.
Kuzunguka.
Kila imezunguka. Kwa kile utapokaa kesho utapata burudani. Lengo ni kuhakikisha tunapata vitu vyenye viwango vya juu. Kwa hiyo zoezi la kutest sound inaendelea sasa hivi na wasanii baadhi wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sio msanii unaimba basi inakuwa tena kama unapayuka. Takiwa kidogo unaimba kidogo sauti ndio inaenda jaa. Kwa watu wengine wakishika kipaza si mnaonaga?
Kuna watu
Mtu anaongea anapayuka, hapo muziki mbovu.
kwamba kuna ambao walikuwa wanapayuka hapa kwa sababu ya muziki.
Kwa anapayuka, mtu anaonekana sauti kinapepepea kama kinakatakata hivi. Muziki unafunga muziki 30,000. Unafunga muziki mkubwa huo. Tutakiamsha kesho hapa. Wala msiwe na wasiwasi.
Okay. Sawa sawa. Kwa hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kimeshatoa majibu ya asilimia ngapi kwamba bonge la show linakwenda kufanyika kesho?
100% muziki umewashwa hapo, tumeusikia, tumecheza na engineer ametuambia hiyo tu bado kuna vipimo vyake atakayofanya akiwa mwenyewe. Unajua nao engineer hawa? Yaani kuna nataka tukae akae mwenyewe asikilize vizuri. Hata kuharibu pia kazi yake huyo bwana. Kwa hiyo tunaamini kufikia kesho asubuhi quality ya muziki itapatikana humu ndani. Hivi mmezunguka mkaziona speaker, mmeonyesha Watanzania speaker za humu ndani.
Tumeziona? Mimi binafsi nimeziona.
Ni muziki kweli. Yaani sisi kesho tunakuja kama kwenye tamasha la Fiesta hivi. Yaani tunakuja kujimwaya mwaya tu. Kwa mara ya kwanza Yanga inageuza Fiesta kwenye mpira. Kwa mara ya kwanza yaani Fiesta inakuja kwenye football. Kwa mara ya kwanza.
Yaani Ali, labda mkusaidie kidogo hapa.
Dakota.
Hii sound ambayo mmeisikia hapa sasa hivi nyinyi mmeona imepitiliza. Ali hujafika, zimewashwa speaker za upande huu tu.
Halo.
Kule bado.
Yaani ile ng'ambo ya kule bado.
Kama tunabishana engineer yule pale.
Awashe tena.
Akamuulize kawasha mpaka wapi? Yaani ukienda kule mwisho
Eti engineer. Za kule hujawasha? Bado kule? Zile za upande wa kule?
basi. Umesikia kuna baadhi huwa zinaanzia 3, 4, 5, 6 mpaka 10
Sijawasha.
Na bado uwanja unatitia hivi.
mpaka 30 eh?
Kwa hiyo tulio katika speaker 30 zimewashwa 4 tu.
Na kwa nini speaker 30? Kwa nini speaker 30?
Tumezingatia ubingwa shehe. Hesabuni nyinyi mjahesabu. Ziko speaker 30.
Ni ubingwa
Sisi tumezingatia kila kitu. 30 mkizihesabu mtaziona.
na 30
Na zimewashwa tu 4 saizi hapa.
Lakini
Zikifika zote hizo kesho ndani humu. Hatari humu kesho.
Watu wanajiuliza Harmonize kuonesha pale kwamba atakuwepo na kesho Harmonize ana jambo lake kwenye issue ya kuzindua albamu yake.
na Mario pia.
Labda hii imekakaje watu waweze kutoa wasiwasi?
Yaani wewe ndio una wasiwasi au watu wana wasiwasi?
Watu wamekuwa wakijiuliza atajigawaje Harmonize.
Watu wanajiuliza. Harmonize, jambo la kwanza inabidi mlielewe. Harmonize ni shabiki wa kulialia kugaragara wa Yanga. Kesho ana jambo lake na sisi kama Young Africans tumemsupport kwa upande wetu. Anakwenda kuzindua albamu yake kesho na tukio lake amewaambia kabisa linaanza saa 1 linaisha saa 4. Amesema akimaliza tu
Pole. Pole.
akimaliza tu tukio lake tutachagua tumfuate na chopa. Sasa ndege si ya kwetu, tumfuate na chopa aje hapa.
Ndege tunayo na tunatamba nayo.
Kwa hiyo baada ya sisi kuruka ruka sana hapa na kina Mbogo, tumeruka sana kina Sajay, baadaye baadaye hivi ndio jeshi anakuja hapa. Yaani tunavyokwenda kubadilisha siku ile. Pap, sisi tunakesha, kwa hiyo siku inabadilika pale ndio jeshi anakuwa anaingia hapa.
Yeye anakuja kukesha hapa.
Kwa hiyo yuko na energy ya kutosha, yani kwamba jambo lake limeisha. Asante, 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 asante. Jambo lake limekwisha, anakuja hapa.
Tumemwona pia na Mario.
Mario, yes, Mario pia anakuja.
Naye ameconfirm.
Atakuja Mario.
Bado hajasema wewe.
Badi.
badi.
Atakuja hapa kesho Mario na nini vile vidude vya maziwa vya watoto. Watakuja kunyonyeshia humu humu.
Cha mtoto wake
Vile vinini vile vya nini? Yaani tumwambia usiache familia nyumbani. Kwa abebe mke Paula, abebe mtoto na maziwa. Yaani Mario hapa akipiga hakuna matata, huku mama naye anampa mtoto.
maziwa. Paula.
Paula naye na kwa hiyo tumechukua familia nzima. Yaani Ukishakuwa mwana Yanga, wewe imagine Mario anakuja na familia yake yote na maziwa anabeba. Wewe mwana Yanga uko zako nyumbani unashindwa kuja Benja. Unajua mpaka sasa hizi sielewi kama kuna mwana Yanga eti hajakata tiketi mpaka saa hizi. Yaani nasubiri kesho uanze kukimbizana wakati kwa njia ya simu tiketi zinauzwa. Kesho alfajiri unaweza ukaamka mapema tu ukawahi kwenye vituo Gwambina hapo ukaenda Jangwani pale ukapata tiketi yako mapema. Yaani usisubiri kesho familia yako iteseke. Asubuhi tuma hata mkaka wa jirani, bwana kanitafutie tiketi 8. Nachukua mimi watoto wangu na mamko nitakwenda naye Benjamin Mkapa.
Benjamin.
Ni siku ya kufurahi kesho. Yaani mtoko ambao mwana Yanga yote anatakiwa aje enjoy. Kwa hiyo kesho tutaenjoy humu ndani inshallah.
Baada ya hili burudani la huku na burudani la kwenye pitch hapa. Tumeona kwenye mazoezi pale Aziz Ki karudisha ile bridge tena. Ni kama ni ile sikukuu, ni kama kweli ni sikukuu maana yake kesho hii.
Yes, na mimi nilikuwa nazungumza naye pale Azize. Ameniambia mimi nishaye kudanganya, nikamwambia hapana. Aliuliza ile swali, nishaye kudanganya? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa kesho acha nimwekee siri.
Kwamba
Acha nimuhifadhie siri yake.
au ni kwenye zile
Ila niwaambie wana Yanga. Kesho sisi tunacheza mechi. Hivi uliangalia Yanga kucheza na Belouizdad? Uliona ile Yanga ya Belouizdad? Si ndio Azizi alikuwa na bleach ile? Tunakwenda kuirudia ile Yanga. Kwa hiyo Tabora kama uzito wake ni wa unyoya, amekutana na Alexander Usyk, heavyweight champion kesho. Tunakwenda kuboost hivi. Tunakwenda kuboost ile ya Belouizdad ile. Kwa hiyo kama hataweza kushikilia bomba.
Mama.
Tulivyokuwa hii humu tulie mkoa mjaelewa hii humu ni nini? Sasa ile humu tu Tabora naye ataifili humu.
Japo yeye alisema kwamba kuhusiana na kupewa ubingwa hiyo ni ya kwenu. Wao wanachokitaka ni alama 3.
Nani?
Tabora.
Tabora. Na sisi tulikuwa kweli hatuna shida ya pointi 3.
Christina pia msemaji wao akasema.
Sisi Yanga sio shida zetu pointi 3. Tushavuka hizo level. Christina Tabora yupo dhaifu hali huko mkiani. Pambania kubaki. Kuna wengine wanapambania nafasi ya 4, nafasi ya 5, nafasi ya ngapi, yuko mwa tatu hapa, yuko mwa pili hapa. Wote wanashindania nafasi zao. Umeelewa bwana? Sisi pointi 3 sio mchongo wetu. Sisi mchongo wetu ni goli 10. Kama anataka point 3 ajiandae kuifunga Yanga goli 11. Tumekuwa wazi sisi. Sisi kesho tunataka goli 10. Mtu anataka point 3 aje afunge goli 11. Yaani Diarra akae 1 2 eti 11. Kwa hiyo anataka point 3 tumzuie achukue. Sisi tunataka goli 10. Basi.
Benjamin Mkapa goli 10.
10 tunataka kesho goli 10. Maana mechi ikianza tumekubaliana na Yanga. Mechi ikianza tunainuka wote hapa. Belouizdad hiyo. Tulivyokuwa tunaforce matokeo tunayaforce kesho. Sasa kesho tu at force point 3 tuna force magoli. Kwa hiyo kama tujoka tunarudisha mpira kati. Kamba mpaka tushana sasa hapa waandishi hawataweza kuandika tena vita inaendelea. Vita imekufa. Ndio headline ya kesho.
Ko hilo ndo jambo, ndo lengo lenu.
Yaani hilo ndio headline ya kesho kwamba vita ile imekufa. Azizi amechukua viatu na socks. Kesho.
Ndo lengo la goli 10.
Hatufichi sisi mambo yetu saizi.
Sawa.
Hatufichi.
Ali, kuna picha ya mchezaji ambaye ana trend sana mtandaoni na ile story ni kama vile imerudi tena baada ya muda fulani hivi ilikuwa inapostiwa sana, sasa tena imerudi tena inapostiwa sana, anahusishwa kwamba deal done.
Mchezaji gani? Nani?
Clatous Chota Mwamba.
Ndugu zangu.
Au ndo wapiga hela.
Yaani ndugu yangu sisi, yani tuache kuwaza sherehe letu hapa. Tuache kuwaza pati letu hapa. Tuache kuwazungumzia wachezaji wetu hapa. Tuwazungumzie watu wengine kweli ndugu zangu. Yaani tuagee mileage hapa. Kweli? Hapana. Hem, tuacheni kwanza Yanga tu enjoy. Tufurahi kwa siku ya kesho.
Mambo ni humu.
Mengine hayo sio mchongo wetu.
Kajua Bruno labda
Kama mtaka kutoa mileage.
Ali, pengine utaratibu bado ule ambao kesho mashabiki wa Yanga watapewa nafasi ya kumuuliza swali rais wa klabu.
Utaratibu ule sikudanganya. Utaratibu kesho watu wawili ambao watazungumza mpaka sasa ni mwakonfirmia nyie. Atazungumza rais wa Yanga, Dakota Mike sipo hapo. Atashika rais wa Yanga, mic moja itakuwa iko juu hapo. Mwanachama wa Yanga mwenye bahati kesho atashtuka yeye, atapewa mic, atauliza. Hiyo unajua huwezi kuijua hiyo. Hiyo ni surprise. Utapokuwa umekaa kumbe kuna mtu ana mic pale. Muda wa maswali ukijitafuta unapewa hii hapa. Kwa hiyo unakuwa umebahati. Kwa mwana Yanga unayekuja kesho Benjamin Mkapa, andaa na swali lako moja tu la kumuuliza au ombi.
au ombi.
Na engineer ni mtu safi. Mtu kama ataomba hapa tumlete Philippe Coutinho atakuja. Yaani wewe tu mwana Yanga andaa swali lako ili engineer akiwa anaongea swali likiwa wewe kuuliza, uulize kwa wana Yanga wenzako wote. Bwana engineer, mimi sina swali, mimi nina ombi.
Namtaka Cole Palmer Chelsea.
Unauliza na injinia asikia. Mtu wa pili kuzungumza ni Stephane Aziz Ki.
Okay.
Naye atazungumza hapa.
Surprise.
Atazungumza na nyinyi na wananchi kesho hapa naye. Kwa hiyo na wewe mwanachama unayekuja kesho, andaa swali la Azizi.
La Kiingereza lakini.
Sasa hapo utajua wewe. Wewe hata la Kiswahili tutamtafsiria Azizi.
Hata Kiswahili.
Bwana mwanachama anauliza, mbona leo umeweka bleach kwa mfano? Mbona leo umeweka bleach? Azizi anajibu. Mwanachama anauliza, ukicheza msimu ujao wewe na Macha itakuwaje? Hayo ni maswali.
Yeye na Macha.
Mfano ukianza watu wanasema wewe na Macha hamwezi kucheza timu moja. Okay, mkikaa wewe na Macha timu moja itakuwaje?
Tawezana?
Ataelezea Master Key kwamba mimi kushoto, Macha kulia.
Macha huyo huyo sio?
Kwa hiyo ta la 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 la.
Macha
Humu tu.
Humu tu.
Ali unacheka lakini unaogopa.
Sawa. Ali tumalizie Ali kwa hili. Leo Zanzibari.
Ngoja kwanza.
Sawa.
Wameanzisha maneno kwamba Azizi anamaliza mkataba anaondoka.
Anakuja nani?
Lakini nataka niwaambie, tunzeni hii sauti yangu. Kati ya sisi na wao atakiondoka atajulikana. Kuna mmoja lazima ataondoka.
Hajaelewa.
D mbili.
Hajasoma.
Kuna mmoja ataondoka. Tajua mwisho hapo. Sisi mnasema wanaomaliza mkataba kuna mmoja ataondoka amfuate mwenzake, atakayemfuata.
Atajulikana.
Tulieni.
Anashangaa.
Yaani tutajua. Si mmetaka tushindane? Atakayemfuata mwenzake, yani hasi na chanya itakayovutana hapo itakayokuja kwa mwenzake tutakuja kuona.
Mwisho.
Bana, nashukuru sana. Tujiendeni kwa party.
Nataka tumalize na hili hali kwa sababu limezungumzwa leo mchana wa leo. Alikuwepo Motsepe pale Zanzibari. Alikuwepo akazungumza mengi, lakini akagusia kuhusiana na goli lenu, akasema lile kweli lilikuwa ni goli la Aziz Ki.
Goli letu.
Nyinyi mna nini cha kuzungumza?
Yaani kiukweli ile jambo unajua kama kidonda kilishaanza kupona pona hivi. Lakini lilivyozungumzwa leo limetuonyesha tena kidonda chetu. Okay. Sisi Yanga sio wanafiki, kweli tuliumia haki yetu tulivyoikosa. Lakini kwa sababu aliyezungumza, kwa sababu wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii, nyie kazeni kushindana na Yanga. Ndio kazi yao kubwa, yani namba moja ni kushindana na Yanga kwamba lile sio goli. Sasa leo amezungumza mwenye mpira wake, yani rais wa CAF kwamba lile la Yanga lilikuwa goli. Kwa tumwambie Motsepe, sisi hayo yameshapita, lakini ilituuma. Tunajua kwa kauli yake yako mengi mazuri yanaweza kutokea kwa ajili ya kusaidia mpira wetu. Maana yake umakini utaongezeka kwa watu wa VAR, umakini utaongezeka kwa marefari, maana yake tutakuwa na game ambayo inaamuliwa kwenye maamuzi fair. Yaani saa hizi Yanga tulikuwa tunafikiria kesho hapa Benjamin Mkapa tunacheza fainali ya pili na Al Ahly. Lakini kwa sababu tu ya maamuzi ya watu wachache, maamuzi ambayo sio sahihi na ameyathibitisha rais wa CAF, tunasherehekea ubingwa. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaambia mwakani tukirudi tutarudi tukiwa tumejipanga zaidi, kwa hiyo tunafika hatua ya juu zaidi.
Kila la heri Ali kwenye shughuli ya kesho.
Asante sana, asante sana.